Haleluya, mtu wa Mungu, na kuchia kwa wakati mwingine tena. Nikwambie mtu wa Mungu kwamba inawezekana kubadilika, inawezekana. Naongea hivi sana kwa sababu mimi naona kwangu mbona imewezekana, kwangu mbona imewezekana. Je, kusema kwamba maandiko yanena bure? Hapana, lakini naona mbona kwangu imewezekana kubadilika, imewezekana. Nikiangalia Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, maisha ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni mapya. Naamini sana inawezekana. Je, ili andiko lasema bure? Aya, na ili andiko linalosema kwamba Yohana alisema zaeni matunda ya pasayo toba, yani kwa maana nyingine ishini sawasawa na kutubu kwenu. Je, haya maandiko yanena bure? Mbona naona kwangu imewezekana. Kwa nini kwako isiwezekane, mtu wa Mungu? Hebu amua tu, amua tu kubadili uelekeo, kubadilika. Mbona kwangu imewezekana? Yaani ingekuwa haiwezekani, basi ingekuwa haiwezekani, zingekuwa ni propaganda za maneno ama Biblia, basi kwangu isingewezekana. Naamini inawezekana sana, kwa sababu kwangu nikijiangalia imewezekana. Sio tu mimi kujiangalia, hapana, hapana. Wazazi wangu wamethibitisha hilo, majirani zangu wamethibitisha hilo, marafiki zangu wamethibitisha hilo, ndugu zangu wamethibitisha hilo. Lakini naona mbona inawezekana, kwa nini tu usiamue? Amua tu, mtu wa Mungu. Siku za mwanadamu za kuishi ni chache sana, ni chache sana, ni chache sana. Ni heri sana kuwa mikononi mwa Mungu, ni heri sana kumcha Mungu ungali bado una nguvu, ungali bado kijana, ungali bado umzima, kuliko kukumbuka wakati umeshakwisha, wakati kuupoteza. Ni heri sana kumkumbuka Mungu sasa, ni heri sana kuishi maisha ya wokovu sasa. Nakwambia mtu wa Mungu, inalipa, inalipa. Mimi nakwambia Daudi alithibitisha hili akasema, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Naamini inawezekana, mtu wa Mungu, inawezekana sana, inawezekana sana. Mimi nakuhakikishia inawezekana, inawezekana sana, kwa sababu kwangu mimi imewezekana. Kwa nini kwako isiwezekane? Kwa nini kwako isiwezekane? Ni maamuzi tu, ni bado dunia unaiona tamu, ni bado wanawake unaona watamu, ni bado wanaume bado wana mvuto, ni bado ulimwengu na mvuto. Ndio maana unaona wokovu ni kama hauna thamani, lakini wokovu una thamani sana kuliko kingine chochote. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema ya namna zote yatakapokujilia. Cha kwanza kabisa ni kumcha Mungu. Cha kwanza kabisa ni kumcha Mungu, ni kumcha Mungu, ni kuomba, yani ni kutanguliza mapenzi ya Mungu sana mbele. Mtu wa Mungu, inawezekana, inawezekana sana, kwa sababu kwangu mimi imewezekana. Kwa nini kwako tu isiwezekane? Kwa nini wewe tu useme haiwezekani? Inawezekana sana kumcha Mungu pasipo ujanja ujanja, kumcha Mungu pasipo janja janja. Amua tu moja sana. Kama ni kuwa moto, kuwa moto kweli kweli. Kama ni kuwa baridi, kuwa baridi kweli kweli, lakini usiwe vuguvugu, usiwe kwa Mungu kidogo, duniani kidogo. Hapana. Kwangu kama kwangu imewezekana, basi hata kwako pia inawezekana. Inawezekana. Ni maisha pekee yenye kulipa sana. Ni maisha ya kumcha Mungu pekee yenye thamani sana, yenye uthamani kuliko kingine chochote duniani. Nimalize kwa kusema kwamba kama kwangu imewezekana, basi hata kwako inawezekana. Amua sasa, amua sasa, inawezekana. Amua tu sasa kumcha Mungu, kumrudia Mungu. Uwe ni kijana, inawezekana. Uwe ni mzee, inawezekana. Uwe ni binti, inawezekana. Uwe ni mwanaume, inawezekana. Kama kwangu imewezekana, kwako pia inawezekana. Amua tu moja, kumrudi Mungu, kumcha Mungu pekee ndiyo maisha yaliyo na umaana na uthamani duniani. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, binti, kijana na yoyote uliye hai, na uyanyooshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Ana heri sana mtu yule atakayekufa katika Bwana tangu nyakati hizi, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha.
Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.